My friend, mumeona vile hiyo Subaru imegonga muti mpaka muti ikakatika. My friend, before hii Subaru ipate ajali, kuna hii Mercedes ilikuwa imepata ajali na ikaua family members wanne. Wakakufa on the spot na mwenye alikuwa anaendesha ambaye ni bwana ya huyo bibi akakuwa in critical condition. My friend, wacheni niwaambie, huyu wa Subaru ndio ameshangaza dunia mzima. My friend, don't drink and drive. Kitu ingine yenye naweza sema tafadhali, afadhali uchelewe mahali ulikuwa unaenda kuliko kuovertake. Alafu guys, hii kuovertake, mimi nimekuwa kwa barabara for the shortest time. But guys, mimi hata sipitangi speed ya 80. Na nikipita speed ya 80, nasikianga ni kama naruka juu. Wacheni niwaambie, my mom aliniambia tafadhali mtoto wangu, usiwahi kimbia kwa barabara, hizi barabara sio mzuri. Na nimekuja kuamini. My friend, imagine hiyo nini inaitwa aje? Hiyo Subaru before ianguke tulikuwa tumepoteza watu wanne kwa ile Mercedes. Imagine ilikuwa tu bado overspeeding. Subaru bado wameuliwa na overspeeding. Yaani watu wameshikanishwa na mabati ya hiyo nini hapo ndani. Wakashikanishwa hata hakuna vile wanaweza tolewa. Yaani wameshikanishwa na yaani hiyo Subaru my friend, sijui kama mliona vizuri, ilienda ikagonga muti du. Yaani my friend, ni kama hiyo Subaru ilikuwa 200 speed, ni kama ilikuwa speed ya 180. Ni kama lakini huyo dere ni kama alikuwa amelewa. My friend, tafadhali tujali maisha. My friend, hata kama ujipendi. Mimi sahi nimekuja kujua kweli gari, kununua gari ni kama hey, my friend. Mimi hata yangu nimesema itakaa hapo. Itakaa hapo hata miezi 3 bila kuishika. We? Juu hiyo Subaru my friend, wewe ebu guys, hey, sijui kama kuna watu walichukua video hiyo Subaru iligonga mti my friend, Subaru inagonga mti, iligonga mti. We unasema nini? Aki usikunywe alafu drive. Na wewe ukiwa kwa gari tafadhali, hiyo ni nini nimeiweka mpaka kwa nini? Nimeiweka mpaka kwa Telegram. My friend, watu wamestack hapo. Yaani machuma ndio zimeshikanisha watu hapo, hata hawawezi tolewa hapo. Nasikia lazima kitu ingine, sijui nasikia inaitwa aje, mpaka sijui itolewe country gani, ikuje itoe hao watu hapo. My friend, situpende maisha. Ni nini mnakimbizana kwa barabara? My friend, nimejua kwa never compete with someone kwa barabara. My friend, wacha nikwambie, ukiwa kwa barabara, alafu nasikia kuna ingine inaitwa sijui wheel, sijui wanaita bolt wheel ama wanaita aje. Ati ndio ilisababisha hiyo ajali na pia overspeeding. We, sijui wanaita tire what. Hebu sijui nitaangalia. We, lakini my friend, ukiwa umeendesha gari na spidi ya chini, ikienda sana ikue tu 100, hapo hata huwezi fanya ajali. Mimi hata nasemanga, mimi in my lifetime sitawahi pita hata 80. Afadhali watu waniite wa shamba, afadhali watu waone nikienda polepole kwa barabara, lakini mimi sitawahi pita hiyo. Unajua mtu asemangi hivyo. Unajua nyinyi mnaweza kuwa mnasema ati wakati wake ulikuwa umefika, wakati wa mtu wa kukufa ukifika umefika. Hapana. My friend, hapana. Hakuna mahali Mungu amesema ati enda speed ya 180 ama 200 uende ugonge mti ukufe. Ati enda uovertake, enda uover. Ni nini mnakuanga mki overtake? Imagine barabara ndio hii. Gari ndio hizo zinaenda hivyo zote. Aya, barabara ingine ndio hii. Gari zinakuja hii side. Wewe unaona, kwani wewe unaona gari ndio ile linakuja.
Na juu umelewa, pombe inakudanganya hiyo gari iko mbali sana. Hiyo gari unaona inakuja na speed sana. Eh? Na huyo mtu ako right. Na wewe una overtake, unaenda unamupata, unapatana na yeye ndio huyo. Na wewe ndio uko na makosa. Guys manzi. Wacheni niwaambie manzi. Hata kama mtasema ati niko na kiburi, lazima, lakini tuzingatie sheria za barabara. Ukizingatia sheria za barabara utakuwa tu in a peaceful way. My friend, kama uko na gari, humble yourself ukifika kwa barabara. Mimi hata nasemanga nikuwe tu kwa barabara alafu mtu anitusi. Mimi I can't tusi that person back. Me I just move on. Ama ni kama nilikuwa maybe nimeteremsha kioo napandisha kioo na nanyamaza. Juu hakuna mtu anajuanga ya kesho. Wacha nikwambie, hata unaweza kuwa umesimama tu mahali, lori ikatike breki ikuje ikugonge ikukanyange kila mahali. Hii barabara my friend inataka maombi na uangalifu na ufuataji wa sheria. Huwezi fuata sheria ati ujipate ati ulikuwa una overtake all of a sudden umepata ajali umeua watu. Imagine kwanza ule wa nini? Ule wa Mercedes, angalia watu wenye aliua. Yes, alikuwa in critical condition. Of course, tumuombee tu akue hai. Sasa ile wakati yenye sahi maybe ako in a coma. Sasa ile wakati ataamka atauliza, oh my gosh, where is my wife? Where is my kids? Where is the boch? Imagine hata huyo boch maybe hata hakuwa na ID, haijulikani kwao, eh? Mtu anapotea hivyo anakufa na eh. Si hiyo Mercedes ilikuwa na mama, watoto wawili, alafu boch, alafu huyo mubaba. I think walikuwa watano. Mubaba akaumia, huyo mbaba hata sidhani kama ataenda mazishi ya bibi yake na watoto wake. Juu my friend aliumia, hiyo gari hata ni bahati. Gari ilibondeka bondeka my friend. My friend ukibeba watu my friend hata enda na speed ya nini iko dogo. By the way guys, unaona hata whenever my boyfriend visits me na maybe twende road trip, namwambianga speed yenye unaenda nayo ikiwa juu ni 80 my friend. Na kama utafuata hizo sheria, you better acha gari yangu hapa nijipeleke road trip. Manze, tuache kukimbizana na watu kwa barabara. Unajua kuna madriver, wale madriver, hata kama wewe ni driver aje manze, fuata sheria za barabara. Anyway guys, mimi sijui kama mliona hiyo video, lakini kama hamkuiona, hata msitake kuiona. Anyway guys, subscribe to my channel, na kama kuna mahali nimeongea vibaya naomba mnisamehe.